Kubali mi mnyonge kwako, mi msaifu, sina vitu vyangu kwako, wewe una vyangu.
Kwa wale watu ambao wamekuwa wakinifuatilia vizuri mara kwa mara, nilishawahi kukujuza kuhusiana na wimbo huu wa msanii wa muziki anaitwa Cd4, unaitwa Tamati. Ni moja kati ya ngoma ambazo kiukweli mimi binafsi zinanigusa sana sana tena sana. Ni moja kati ya ngoma ambazo nikizisikiliza waga nafikiria mbali sana. Jamani, mapenzi yanaumiza sana. Mzigo unaitwa Tamati, yuko na Diploma, bonge moja la ngoma. Nimekuja kukupa feedback ya kile ambacho kinaendelea kuhusiana na ngoma hiyo. Ngoma hiyo watu wengi wametokea kuipenda na naona wameguswa sana na mzigo huo. As normal as usual, kama unataka kuisikiliza pia nawe kwa urefu zaidi, nimekuwekea link ya wimbo huo kwenye sehemu ya description. Kitu ambacho wewe inabidi ukifanye ni kuifungua hiyo sehemu ya description hapo chini, bonyeza hiyo link, itakupeleka moja kwa moja kusikiliza wimbo huo unaokwenda kwa jina la Tamati, kutoka kwake Cd4 akiwa na Diploma. Wimbo ni mzuri sana na umewagusa au umegusa hisia za watu wengi sana sana tena sana. Right now unaendelea kupata views wa kutosha kwenye mtandao wa YouTube pamoja na digital platforms nyinginezo. Mimi huwa sio mchoyo. Nikikipenda kitu kizuri basi always nimekuwa nikija hapa na kushare na nyinyi.
Bado nazikumbukaga ahadi ulizoniahidi utakuwa nami.
Swali ambalo nataka ni kuache nalo, kwa kipaji ambacho huyu bwana mdogo amekionyesha, unahisi anafaa kusainiwa record label gani kubwa hapa Afrika ya Mashariki? Unahisi wapi hasa atapafit kwenye record label kubwa? Mojawapo, nitajie mojawapo tu ya record label kubwa hapa Afrika ya Mashariki. Unahisi record label gani inamfaa? Huenda kikipaji kinaweza kutoka huko ambapo kipo na watu wengi wakakifahamu. Wasanii wote wakubwa walianzia huko chini, right now ni wasanii wakubwa. Kwanza kabla ya kucomment hivyo, hebu nenda katazame, alafu niambie kipaji cha kijana unahisi kitafaa kwenye record label gani kubwa hapa Afrika ya Mashariki. Nenda katazame alafu uje hapo niambie. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.